Uliapa utatuchukulia kama wadogo zako, marafiki zako.
Mideko, kwanza namshukuru Mungu, saizi sifuatiliwi tena. Tangu nimeacha kuja kwenu, sisumbuliwi na mtu yoyote, hamna mtu ananitishia tena amani. Sawa, naishi vizuri saizi. Naomba usiniharibie mood.
Sawa bana, usiongee sana. Yule si ni mdogo wangu? Minza si ni mdogo wangu wa kuzaliwa? Basi nakwambia, kwa nguvu za Mungu nitamtafuta na nitampata.
Ndio nakuombea. Naomba uende.
Acha kutusaidia.
Naomba uende.
Sawa. So umekata kata kutusaidia. Sitaka nikukumbuke. Na sitaka nikupende na kuchukia. Naondoka. Na wewe sio Brian wangu, wewe sio yule Brian wetu. Minza.
Kuna hadhina kubwa ndani yako, wakulungwa ndo wanasema, basi fanya ima ujue thamani yako.
Mideko, jua kwamba dunia sasa hivi imechafuka. Yule mtu ni ninja. Hujui hata alipotokea. Pale kikufia pale utampeleka wapi?
Mideko mwanangu, binti yangu. Umekuwa?
Nani binti yako? Mbona sisi hatukufahamu?
He? Kweli nilikuacha binti mdogo na ndo maana unikumbuki. Maimuna, huyu ndo binti wa kakaangu niliyekwambia anaitwa Mideko. Mimi ni baba yako mdogo, nimezaliwa tumbo moja na baba yako. Amezaliwa yeye akaniachiwa ziwa mimi. Naitwa Makumazana.
Baba.
Mimi nadhani msimamo wangu unabaki ule ule. Na siwezi kurudi nyuma. Nimeshakwambia sitaki kujihusisha na chochote katika familia yako. Hilo nadhani limeeleweka.
Oh, hey, yeah. Kuna jambo naliwaza. Oh, hey, yeah. Kuna jambo naliwaza, watu wananiongelea mara Kuna kitu ndani yako, kauli inanijia.
Dada, tunaenda wapi huku?
Minza, huu sio muda wa kuniuliza maswali sasa. Naomba urudi kwenye jamii yako, kaiokoe familia yako. Watu wako wanaangamia na wewe ndio msaada mkubwa kwao.
Dada, mbona sikuelewi?
Huwezi kunielewa, maana ulikuwa bado mdogo sana na ni muda mrefu. Ila kwa sasa hivi utanielewa. Naomba tuondoke Minza.
Dada, alafu niambie tunaenda kwa shangazi. Huku ndo kwa shangazi?
Huku sio kwa shangazi yako, bali tunakokwenda ni kwenu, ndio chimbuko lako, ndio kuna jamii yako. Alafu mimi sio dada yako Mideko. Mimi ni Salama.
Kumbe ni wewe. Nimeshakutambua. Wewe ndio ulikuwa unanijia kwenye ndoto. Niambie unataka nini kwangu?
Minza, kumbuka jamii yako inateketea. Na ndio msaada mkubwa uliobakia. Na kuomba tuongozane wote.
Jamii? Mimi jamii yangu ni hii na ndugu yangu ni Damideko peke yake.
Minza, hatuna muda wa kupoteza. Ongozana na mimi.
Siwezi kuongozana na wewe.
Aha. Kumbe wewe ni kiburi. Sasa lazima utaongozana na mimi.
Siwezi kuongozana na wewe.
Utaongozana na mimi. Minza, nakuomba uongozane na mimi.
Siwezi kuongozana na wewe.
Utaongozana na mimi?
Minza, ukiangalia hii sura na ukikiangalia hiki kipara, unagundua nini katika macho yako? Ngoja tuachane na hayo. Leo nataka nikwambie kitu kimoja ambacho wewe haukijui. Mimi sina udugu na Mideko, ila mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukufuata wewe. Wewe ni mmoja jamii yangu. Nimekuja kukuchukua ili turudi katika ulimwengu wetu. Minza, wewe ni muhimu sana kwenye maisha yetu.
Hapana, mimi nimezaliwa hapa na nitakufa hapa. Na hivyo vitu mnavyoniambia mimi sivielewi. Mimi najiona ni binadamu wa kawaida.
Labda nikwambie kitu. Mimi naitwa Jini Kamanda, lakini ukiangalia sura yangu imetawaliwa na simanzi kubwa, imetawaliwa na changamoto kubwa, imejaliwa na maumivu makubwa. Alafu ulimwengu wetu unateseka, ulimwengu wetu unateketea. Wewe ni mmoja muhimu sana kwetu. Ni vyema ungekubali kuondoka na mimi katika ulimwengu wetu ili ukatusaidie.
Hapana, mimi siwezi kwenda popote. Ninachokihitaji sasa hivi ni dada yangu tu.
Minza, unajua nini mama? Jamii yetu inateketea. Hawa wanadamu hauna uhusiano nao wowote ule. Wewe sio mwanadamu. Wewe ni jini kama mimi. Wewe ni jini kama Maimuna. Wewe ni jini kama Mahaba. Wewe ni jini kama Kisilani. Wewe ni jini kama Kisilili. Wewe ni jini kama wengine. Tupo wengi. Na kama unakataa, jua sisi wote tutateketea. Wanadamu sio watu wazuri. Wanadamu ni watu ambao wana husda. Wanadamu ni watu wenye choyo. Twende katika ulimwengu wetu mama. Tunakuhitaji kwa kiasi kikubwa sana.
Nisikilize Jini Kamanda, Mimi nishasema siendi popote.
Jini mimi.
Kabla
Wewe una shida gani wewe? Mideko kafanyaje?
Damideko yupo nyumbani kabla.
Hii familia na nini lakini nyie? Unajua utakuja kuniua siku moja wewe. Sasa Damideko atakuwa ameenda kwenye shughuli zake.
Damideko, kabla ina Mideko. Alisema atakuja huko alafu twende kwa shangazi.
Ndio amekuja hapa na nikamtimua. Nishasema sitaki kukaa karibu na nyie. Ah. Wewe si nilikuwa na dada yako mmeenda huko hivi.
Yule sio Damideko.
Yule sio Damideko ni nani yule? Kwamba mimi sioni au? Mimi kipofu.
Yule Dasalaima alivaa tu umbile la Damideko.
Alikuwa da Salama.
Ndio.
Inawezekanaje akawa salama? Kuna nini kinaendelea? Akakupeleka wapi?
Akanipeleka sehemu nisizozijua, akanizalimisha niondoke na yeye, mimi nikamkatalia. Alipokuwa anang'ang'aniza kunishika pale pale akaanguka chini, nikashangaa amefariki.
Wewe amefariki? Usiongee kwa nguvu. Basi we sikiliza, Minza, nisikilize. Nisikilize. Usilie kwa nguvu sasa watu watasikia, watajua kuna msiba hapa. Sasa nisikilize. Sawa. Tutamtafuta dada yako na nina imani tutampata. Haizi kuwa ameenda mbali. Sawa. Mara mwisho alikwambia anaenda wapi? Anakuja kwangu, si ndio? Kweli alikuja kwangu. Na nikamtimua na nilijua alirudi nyumbani. Sawa. Basi nyamaza. Dada yako tutampata, sawa? Sawa.
Unaitwa Mideko. Umezaliwa mwaka 2004. Mideko, mimi sio kiumbe cha kawaida kama unavyofikiria wewe. Mimi sio babako. Mimi ni jini. Naitwa Kamanda. Unajua, nimekuja duniani kwa ajili ya kumfuata Minza. Minza sio mwanadamu. Minza sio jamii yenu. Minza ni jamii yetu. Minza ni jini. Minza ana nguvu nyingi sana. Nisikilize Mideko. Tunamtaka Minza kwa ajili ya kuepusha balaa. Minza ana nguvu nyingi sana. Na kama wanadamu wakijua nguvu za Minza, basi ulimwengu wetu utateseka hadi dunia. Sasa nisikilize. Dhumuni la kukuleta huku ili nimpate Minza kiurahisi. Sasa wewe ndo utaamua nimpate au nisimpate.
Jini Kamanda, mpaka sasa ulimwengu wetu unazidi kuteketea. Hivyo basi tuwe makini tusije tukaangamia wote. Kule nimemwacha Jini Maimuna na wale wengine. Tufanye haraka tumchukue Minza turudi katika ulimwengu wetu, anatusubiri.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na yule aliyemuokota alikuwa ni marehemu wifi yangu. Yeye ndiyo alimleta hapa kwangu ili mimi niweze kuishi naye. Lakini kwa wakati ule mimi nilikuwa siko vizuri kiuchumi, ndipo nikachukua jukumu la kumchukua na kumleta kule kwenu kwa marehemu kakaangu. Na yeye alikupokea na kuamua kukulea kama mtoto wa ile familia. Huo ndio ukweli. Usilie mwanangu, huna sababu ya kulia kwa sababu wewe bado ni mtoto wa familia yetu. Brian, kuna nini kwa
Shangazi, kiukweli tangu huyo mtu aliyefika akidai kwamba ndio baba yao mdogo, kumekuwa kuna changamoto nyingi. Mimi pia zimenitokea. Mimi nilikuwa sio wa kukosa hata siku moja kwenda kwa kina Mideko. Kila siku kuanzia wakiwa wadogo mpaka wamekuwa hivi. Lakini nimekuja kupewa vitisho ambavyo vimenifanya mimi kukata mguu kufika pale kwao. Na wale watu wamekuja wakidai kwamba Minza sio mtu wa kawaida. Minza ni jini.
jini?
Ndio shangazi.
Mideko, leo nataka nikupe historia kuhusiana na Minza. Nataka ujue chimbuko la Minza. Mimi ndio niliyomleta duniani hapa. Minza sio mwanadamu kama unavyofikiria wewe.
Brian, sasa wewe umechukua jukumu gani?
Hatua tuliochukua ni kwamba tulikuwa tunamtafuta Mideko. Na Mideko aliaga kuwa anakuja hapa. Mpaka sasa hatujui Mideko yuko wapi.
Kwa hiyo Mideko wangu yupo nyumbani.
Mideko hayupo. Tupo katika jitihada za kumtafuta Mideko. Shangazi, Minza, mimi naamini kabisa kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho. Na imani kabisa tutampata. Iende ikawa wamemshikilia Mideko kwa kigezo cha kumpata Minza. Minza mdogo wangu, twende tukamtafute dada yako.
Brian, naomba muende mfanye haraka na msichelewe kunigea majibu.
Mimi ndio niliyomleta Minza hapa duniani. Minza Mungu alimpa nguvu nyingi sana. Kuna baadhi ya majini walitaka kumtumia vibaya, hivyo ilinibidi mimi nimlete duniani kama kumficha.